Ambacho mnakifanya hiki au wewe unachokifanya kama Happiness, changamoto ikoje? Changamoto ambayo unakutana nayo mostly kabisa ni ipi?
Changamoto katika kila, yani katika maisha huwezi kukosa changamoto, na changamoto ndo zinakufanya upande. Mimi nazipenda sana changamoto. Na changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo ni elimu. Watu wengi wa Tanzania wengi bado elimu ya masaji bado hawana. Kwa hiyo hiyo inabidi sometimes inakuchukua muda mrefu kuweza kumuelewesha mtu ni huduma gani anatakiwa afanye ikiwa yeye mwenyewe ndo anauelewa mwili wake unahitaji nini zaidi ya
Okay. Ukiwa mtu ambaye unatoa huduma ya kuwachua watu mwili au kukanda, si ndio kufanya massage, unatakiwa uwe mtu wa aina gani?
kukanda. Kwanza unahitaji uwe na akili ambayo ina utulivu ndani yake kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu otherwise unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo ni vya tofauti tena, yani ambavyo vya kuleta madhara badala ya kuleta faida.
Yeah.
Yeah. Kwa unahitaji uwe ni mtu wa kujifunza kila siku, umeona?
Amen.
Masaji hazina tofauti kubwa sana. Kukanda ni kukanda na kufungua misuli kwa kina. Lakini ni lazima ujue hapa ninakanda, niko juu ya mfupa, niko juu ya nyama. Hiyo ni muhimu sana kuweza kujua, na ndo vitu vingi sana ambavyo watu wanashindwa kuvitofautisha kwa kiwango kikubwa sana.
Okay.
So na watu sasa ambao wanakuja kuhudumiwa, asilimia kubwa ni watu ambao wana msongo wa mawazo, watu ambao wana maumivu makali mpaka wanashindwa concentrate. Unakuta mtu kama hapo awali nilivyosema, mtu ambaye unakuta anakaa kwa muda mrefu au anasimama kwa muda mrefu, umeona? So unatakiwa uwe ni msikilizaji mzuri ili uweze kujua ni aina gani inaweza ikafaa ili kuweza kumrudisha mtu katika ile hali ya kawaida na yale maumivu either kumalizika kabisa au kupungua kwa kiwango kikubwa, na sehemu gani unaweza ukamrecommend labda ni daktari wa aina gani aweze kumuona au aweze kumfanyia vipimo zaidi kama ana tatizo kubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ni lazima uwe makini sana.
Amen.
Kuna story ya kawaida lakini inasemwa sana. Unaenda pale labda huduma leseni 50,000, lakini unajikuta pale unaondoka kama 200,000 isha nani isha. Kuna sanduku la misaada pale kwamba unaweka hiyo hela unaongezea pale au ni nini huwa inafanyika?
Nikusaidie tu katika swali lako ni kwamba halijajitosheleza, lakini unamaanisha hivi kwamba labda tulidadavue kusudi ili wengine waweze kupata msaada zaidi.
Ila ushaielewa. Mimi nimeliedit kwa sababu tuko on air hapo, nimeliedit yeah.
Nadhani ni uelewa tu wa watu, ndio maana nikasema unatakiwa akili yako iwe na utulivu ndani yake, ili
Wewe ambaye unatoa huduma.
unavyoingia sokoni ujue wewe mwenyewe unahitaji kutoa huduma gani na watu waweze kupokea kitu gani. Watu wanatakiwa wapokee uponyaji kwenye masaji.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri?
Kabisa.
Sasa kama lengo lako lilikuwa nataka watu wapokee uponyaji na hauwezi kulidirect kwa watu namna ya kupokea uponyaji, lazima kuna vitu vingine vitafanyika. Umeona?
Amen.
So ili kuweza kuepuka ni lazima kila siku uwe ni mtu wa kujifunza.
Yeah.
Ukiwa ni mtu wa kujifunza kila siku itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana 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 uweze kuzalisha matilio mengi ya kuweza kuwasaidia watu.
Yeah. Yeah.
Massage, unaweza ukaona faida za massage ni nyingi sana sana sana. Kwa watu wenye maumivu makali ya mgongo, uchovu wa maumivu ya misuli, kukosa hamu ya tendo la ndoa, ganzi, miguu kuwaka moto, matatizo ya ngozi, mba, mapunye, miwasho, kukosa usingizi.
Amen. Kabisa. Yeah.
Kuna watu wanakosa usingizi kabisa, hawalali, na kuna watu wanapata usingizi kupita kiasi.
Amen.
Umeona?
Amen.
Yaani mtu ameamka saa 11, the end of the day anashuka kitandani saa 5.
Yeah.
Ni maradhi hayo, sio kitu cha kawaida.
Kabisa.
Mwili unakuwa mzito sana. Kwa hiyo akifanya massage inamsaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuwa active na kuweza kuconcentrate time, ya kwenda na time vizuri.
True that. Yeah.
Yani unakuwa active kama nilivyosema hapo awali, ni sasa umechaji simu yako vizuri au umeifanyia gari yako service vizuri.
Amen.
Kwa hiyo ukiufanyia mwili wako service inakusaidia kuweza kuwa active kwa kiwango kikubwa na kuondoa maumivu na kuondoa vimbe mbalimbali.
Yeah.
Yani unaweza ukakaa hata miaka 5 au hujaisikia malaria wala hujanywa kidonge chochote cha malaria ukiwa unafanya massage mara kwa mara.
Amen. Amen. Excellent.
Mwaka jana
Excellent.
Yeah.
kuna taarifa hivi ilitolewa, ilikuwa ni masuala ya watu wa mambo ya afya afya nadhani, kwamba wanaofanyiwa massage hatarini kupata kansa ya damu sijui nini. Yaani kwamba unaweza kuwa na hatari labda kikasa kiko hapa, lakini unapofanya massage una spread ile kansa. Kwa hiyo ilikuwa kama imeleta taharuki kama wiki mbili fulani hivi, lakini baadaye ule msimu ukaenda ukakata na kila kitu kikaenda sawa. Hii taarifa wewe uliipata?
Yeah, niliipata. Iko hivi.
Ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya, sio taarifa nzuri actually. Na ndio maana tukasema ukifika eneo la massage ni vizuri ukafanya consultation, mahojiano mafupi au hata kama ni marefu yanayoweza kukuguide ni aina gani ya massage unatakiwa kufanya. Wewe kama unajua kabisa tayari una tatizo, ukituambia sisi wataalamu wa massage tutaku Tutakusaidia ni aina gani ya massage unatakiwa kufanya au unatakiwa usifanye, kwa sababu kuna watu hawatakiwi kufanya massage, lakini kuna watu ni muhimu sana kufanya massage hata kama huna tatizo lolote. Na ndio maana hutakiwi kufanya massage kama huna tatizo lolote, hutakiwi kufanya massage kila siku. Unatakiwa ufanye massage angalau kwa mwezi mara moja mpaka mara mbili kwa yule mtu ambaye anafanya kazi masaa 8 kila siku, kwa sababu kuna mtu anafanya kazi kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi, masaa 8, masaa 8, masaa 8.
Yeah. Amen.
Asipofanyia mwili wake service, upo hatari mara tano ya ulichokizungumza.
Okay.
Yeah, kwa sababu anaweza kupata malimbikizi ya madhara mbalimbali mengi. Ni bora upate madhara ya aina moja, unajua kabisa na concentrate na kitu kimoja. Lakini leo una UTI, kesho una malaria, kesho kutwa una homa ambazo hazieleweki, mtondogoo ndo hivyo una kansa, then sijui una ugonjwa gani. Kwa hiyo unashindwa, ile akili yako pia inakuwa haipo comfortable. The end of the day hata uchumi wako pia unayumba, kwa sababu kila siku una concentrate kwenye tiba badala ya kuweza kuboresha kipato chako.
Kwenye vitu vya kusikia hapo hapo, hiyo ya kwanza kumbe ulisikia na umezungumza kitu.
Ndio.
Huwa unasikiliza muziki kama Bongo Flava nini?
Mara nyingi sana nasikiliza nyimbo za dini, lakini yeah.
Unasikiliza za nini? Kuna msanii anaitwa Nikki wa Pili, kuna wimbo wake aliimba ilikuwa ni mwaka jana, Masaji. Wanaita Masaji, alizungumza vitu vingi. Ule wimbo uliusikiliza?
Niliusikiliza na nilimpigia simu.
Vile alivyovizungumza Nikki kwanza vile ni vya ukweli kweli, kwenye masaji ndio vinafanyika vile. Unajua ni masaji.
Ni upande wa pili sasa, na ndio maana nikasema ukiwa unafanya masaji ni lazima akili yako itulie. Ukiconcentrate na kitu ambacho amekizungumzia Nikki, alibenzi upande mmoja, hakuangalia kwamba wapo watu wanaishi kwa kutegemea masaji. Hakuangalia yeye huko. Lakini alitakiwa yeye kama msanii, ili anavyopeleka ujumbe, aangalie pande zote mbili kwamba wapo watu wanafanya hiki kitu kwa njia nzuri kabisa. Lakini wapo watu ambao wametoka kwenye line na huwezi kujua mtu ametoka kwenye line kwa sababu gani. Ukumbuka kwamba sisi nchi za Afrika hii watu wanaona kama sio kacha yetu, lakini mzungu ameichukua akaiboresha, lakini sisi tunayo toka tu enzi na enzi za mabibi. Wanachukua mtu ukiumia anakukanda kwa kutumia majani fulani, anakukanda kwa kutumia
Wakati mwingine maji ya moto, yaani mafuta ya mnyonyo yale.
mafuta ya asili, maji ya moto ya na sisi tuna mfano, sisi tuna massage inaitwa full relaxation deep opening muscles. Ni tunakukanda na taulo la moto ambalo limechanganywa na mafuta maalum ya asili, yana uwezo wa kufungua matundu ya ngozi na kufanya mzunguko wako wa damu uweze kuwa active. Umeona? Kwa hiyo mtu akitoka pale anakuwa mwepesi, yani mwili wake unakuwa kama mtoto, anajisikia very comfortable. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawasaidia watu kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana nikasema ni lazima uwe ni mtu wa kujifunza kila siku ili iweze kukusaidia kuweza kupata material. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unaangalia tu video za mtandaoni, hutaki kujifunza, unatakiwa upate kipato kidogo. Lipa watu waweze kukufundisha ambao wamekutangulia, umeona, uweze kujifunza, itakusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ukiwa wewe unaangalia tu video za mtandaoni alafu hakuna mtu anakufundisha, hujiongezi kwa kitu chochote, of course lazima utatenguka, utaenda kwenye njia ambazo sio sahihi kwa sababu unataka shortcut.
Yeah.
Lakini kila mafanikio yana struggle.
Kwa nini ulimpigia Nikki wa Pili na uliongea naye nini sasa?
Niliongea naye kwanza kumfahamisha kwamba tupo ambao tunafanya kitu kizuri, sio wote tunafanya kitu kibaya. Mimi nimeanza massage nikiwa na umri wa miaka 15, leo uje uniambie massage mbaya. Nimeanza massage nikiwa sijui upande wa pili wa karata. Umesema masuala ya karata hapo, umeona?
Amen. Kabisa kabisa.
Yaani nimeanza massage nikiwa najua upande wa hizi faida za massage, sijui upande wa mwingine.
Yeah. Yeah.
So leo unakujaje kukatisha ndoto yangu kwamba massage ni kitu kibaya, wakati bado ukienda hospitali unaweza kutibiwa kupitia massage, bado ukienda saluni unaweza kufanyiwa massage.
Amen.
Wapo ambao wanafanya vizuri na wanaipenda hii kazi vizuri sana na wanasaidia familia yao.
Excellent.
Mtu anasomesha watoto kupitia masaji. Leo unakuja kusema masaji ni mbaya.
Excellent.
Sio wote ambao tunafanya hivyo.
Excellent. That it is, man. Oh yeah, oh yeah. All right, man. So turn up, yo. Huyu anaitwa Happiness Charles.